Nimekupandisha tu.
Tayari za saizi dada Pipi.
Salama, karibu.
Asante. Mi kero yangu kwa Ali, anaitwa Ali Othman, anakaa Kimara. Siku ya show ameniambia kabisa, yani nitakukamia, nitakutomba mpaka ujisikie vizuri. Siku hiyo naenda kibamia, ananipalaza palaza, mavuzi hajanyoa, basi nimerudi na shombo yangu nimekaa ngwe. Mimi nina hasira, so siri. Kwa nini aniambie hivyo, eh? Kwa nini aniambie hivyo Ali? Mapenzi yangu yote nikasema leo naenda kutombwa, toa kiu chote, mtu ananitomba aeleweki. Eh, kibamia shombo kama zote, vuzi hujanyoa, mwanaume gani? Ndo kero yangu hiyo, dukuduku langu.
Kweli umejua kumdhalilisha. Amesikia, na sio huyo tu, wapo wengine wengi wa kusema wanajua kukamia, alafu mwisho wa siku chali. Umetoa dukuduku lako yani kwa ujumla.
Ndiyo, Ndiyo, na mavuzi wanyoo wengine, vuzi linakuwa baya, linanuka ukinyonya pumbu vuvu vuzi tena vuvu tena, shachoka mie, vuzi linanuka hatari. Hilo ndo
Unamkuta mwingine sasa kwenye vile vipumbo ana vipunje vya mavi.
Wewe nasikia kutapika, ukitoka hapo nimshushe bwana.
Nimepata ku... Wanaume, ngoja niwaambieni kitu. Karibu. Karibu.
Nimepandishwa yae kwema, lakini
Kwema.
aisee, nishaikutana na mama mmoja hivi huyo dem
Toa dukuduku, acha kumdhalilisha mama huyo uliokutana naye wakati wa mechi.
simta, simtaji jina, simtaji jina, ila nasema kwa kazi wanayoifanya.
Toa dukuduku lako.
Jamani, mama ntilie, jifunzeni kuoga. Da, mantilie mnatisha. Kutana mtu ndugu yangu afu hataki kwenda kuoga ndugu yangu hapa kwenye mapaja kama anazalisha povu sa, yani weupe umegandia gandia. Jamani, mantilie, jifunzeni kuoga, kazi yenu ngumu, kuzunguka mchana kutwa mnazalisha povu humu mpaka linagandia. Jifunzeni kuoga jamani, da tunashindwa sasa, tutashindwa hata kuwahitaji jamani. Mantilie, jitahidini usafi, mantilie, jitahidini usafi.
Mama ntilie wa wapi au wa Kariakoo, wa Buza, wa wapi?
Hey, si Buguruni bwana hey. Ni waseme tu wa Buguruni.
Wewe naona mdomo mtu kama hataki kuoga unazuga hata kumwagia maji aende akaoge.
Sio mmoja mamangu, bora hata huyo mmoja alikubali kwenda kuoga. Kuna huyo nilikutana naye hataki kwenda kuoga. Nikasema kwa sababu nilikuwa na ugumu sasa, na mimi nikasema kwa sababu nimemuotea mna mantilie mpya, nikajua baba mali imo, ndugu yangu hamna kazi ile kupiga hata moja tu hivyo ilivyotizi tu, ndugu yangu, huwezi kurudia.
Wewe unapenda mama.
Yaani kama vile ndo umechimbua takataka zilikuwa zimejaa sehemu, ndo umechimbua sasa zinaanza kutoa ile harufu sasa. Oya noma.
Wewe unapenda mama ntilie?
Hapana, katika pitapita si unajua unaweza ukaokota ukajua labda mahali kumbe garasha banae.
Ah, umesikia wakina mama ntilie watakuwa wanaoga kwa ajili ya kujiandaa.
Ukipata dharura umeona hujajiandaa, omba muda kaoge kwanza, lete mali ikiwa safi. Sasa wewe mali chafu wewe mwenyewe mnanitia huzuni jamani, mpaka siku nimejilaumu hela yangu nilolipa guest walai tena.
Haya, wamesikia. Jamani, sasa hivi wakaka mna midumu jamani, wakaka mna midumu, nipandishe. Wakaka mna midumu, yaani nyie kila mnachogaiwa mnalalamika.
Jambo.
Poa, karibu.
Asante, mimi nimepanda pale na dukuduku moja hilo. Kuna huyo kaka paka Tolo anaitwa Z. Amekunya mavi kwenye mfuko kaacha kayafunga ndani. Ndani kwenye nakufa mimi. Ndani kwenye chumba cha shoga yangu. Kaachwa ndani, shoga amepanga chumba single, sio single self. Yeye kashindwa kwenda kunya nje. Amekunya maji mavi kayafunga kwenye mfuko, sisi tunashangaa wadudu anatembeaje mavi yake. Tutampelekea. Dukuduku langu nilo nishushe mie.
Ila Wasukuma. Mm-mm. Nipandishe unani huyu anaitwa Jojo. Ah, Joe Brown. Nikishusha mtu hapo ndo nipandishe na kupandisha.
Huku guys mnataka
Mambo, mambo.
Poa, vipi?
Shwari. Mi dukuduku langu ilikuwa ni kwamba yani unakuta unaenda kulala na mdada, kumbe sijui yuko karibu na period, sijui ndo kamaliza period, unakuta unamuingilia mara anamwaga damu. Inakuwaje sasa hii dukuduku hii? Mtu ajipange kabisa, ajue yuko fili, yuko fulu, yuko msafi ndo aje. Nasoma la moja yani.
Wewe unanunua malaya eh?
Sasa maisha yetu zi mafukara, utaweza kumiliki mke? Ndio maisha yetu, wanawake wadaa hivyo, ukiokota unamwingilia mtu mara anamwaga damu, ndo nini?
Kwa sababu huyu anakuwa sio mtu wako. Unashangaa wewe kipindi ambacho unaokota kila mtu anakuwa siku zake za period au siku zake anamalizia period au ndo anaingia period. Kwa rizika, ila akiwa wa kwako, hata akiwa kwenye period una uwezo wa kupiga kwa sababu si mali ya kwako na unaiamini.
Sasa inakera hata pia kuna kipindi fulani kwa na demu mmoja naye ndio hivyo hivyo. Yaani unakuta yeye sijui yani ili mradi tu yani kaja mtu ana minyege yake hivyo. Kumbe unatia mzigo mara show imenoga mara si unajua tena damu ile inakuwaga na harufu fulani. Inakera. Yaani mtu ajipange, anajua kwamba mimi niko sawa ndo niende nikatoe show. So unakuja tena unasikia ndo hilo dukuduku langu.
Mdomo tu. Haya, wamesikia. Mimi sipendi mtu mwenye mdomo. Sasa mtu damu ya period ile. Alafu niwaambieni kitu wanaume. Mwanamke akitaka kuingia kwenye period anakuwa anasikia hamu ya kufanya mapenzi. Kuna baadhi lakini. Na mwanamke akimaliza kuingia kwenye period anakuwa anatamani akimaliza period ile anakuwa anatamani kufanya mapenzi. Mwingine akiwa kwenye period anakuwa anatamani kufanywa. Kwa hiyo ukimwona mwanamke amekubali umfanye wakati wa period, ni anakuwa ana hamu. Sawa? Punguzeni kulalamika, punguzeni kulalamika. Kwani nyinyi mnageu au nimekupandisha tu?
Tayari za saa hizi dada Pipi.
Salama, karibu.
Asante. Mi kero yangu kwa Ali, anaitwa Ali Othman, anakaa Kimara. Siku ya show ameniambia kabisa, yani nitakukamia, nitakutomba mpaka ujisikie vizuri. Siku hiyo naenda kibamia, ananipalaza palaza, mavuzi hajanyoa, basi nimerudi na shombo yangu nimekaa ngwe. Mimi nina hasira, so siri. Kwa nini aniambie hivyo eh? Kwa nini aniambie hivyo Ali? Mapenzi yangu yote nikasema leo naenda kutombwa, toa kiu chote, mtu ananitomba aeleweki eh, kibamia shombo kama zote, vuzi hujanyoa, mwanaume gani? Ndo kero yangu hiyo, dukuduku langu.